Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Kwenye msimu unaofuata.
Ya kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeweza kumaliza msimu vizuri. Lakini pili, msimu mpya unaenda kuanza na sasa hivi tupo kwenye safari kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya msimu mpya. Ya kikubwa ni kuhakikisha kwamba naendeleza yale mazuri ambayo niweza kulishia katika msimu uliopita, lakini pia kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba timu inafikia pia mafanikio ambayo yameyazoea au imejiwekea.
Mmeongeza mikataba we na Kapombe, pengine kuna lengo ambalo mnataka kufikia binafsi ikiwemo kuleta kombe la Afrika kama ambavyo viongozi pamoja na Simba huwa wanatamani mara zote.
Ya kikubwa kama nilivyosema kwamba tupo hapa kwa ajili ya kuipambania timu na mpaka viongozi wameona kwamba wanatuongezea mikataba, ina maana wameona thamani yetu na wameweza kuona performance yetu kwa ajili ya kuisaidia timu. Kwa hiyo kikubwa kwamba tunaenda kuendeleza yale ambayo viongozi wanaamini na kuhakikisha kwamba tunafikia katika mafanikio.
Kwenu nyie binafsi mnaelekea Uturuki, pengine kuna kitu ambacho kitaongezeka kwenye training yenu kuelekea msimu mpya tofauti na hapa nyumbani?
Ya sababu unapokuwa nje kidogo nafikiri umakini unaongezeka kwa sababu unakopo kwanza mnakuwa mko peke yenu, kwa maana kwamba hakuna wale watu wengi sana ambao wanakuwa wanawafahamu. Pia aina hata kuna aina ya maisha kidogo yanabadilika kwa sababu hata zile communication za mara kwa mara kwa kutoka kwa watu ambao wa karibu na kwa kidogo inapungua. Kwa hiyo umakini unaongezeka kwa ajili ya camp. Kwa mimi naamini tupo sehemu sahihi, tunaenda sehemu sahihi kwa ajili ya maandalizi ya msimu.
Makombe yanarejea Msimbazi.
Inshallah ndio malengo.
Sawa, tumeona kuna nyota wengine ambao wameongezeka kwenye kikosi cha Simba ambao wamesajiliwa hivi karibuni kama kina Duchu mlikuwa nao, mlikuwa mnacheza nao. Pengine kama tukimzungumzia Duchu, unaweza kumwambia nini sasa alikotoka na sasa hivi amerejea tena yupo?
Uzuri Duchu alikuwepo hapa, kwa hiyo anafahamu mazingira ya timu, anafahamu timu inahitaji nini. Nafikiri hakuna kipya sana cha kumuelezea, ila kikubwa tunamkaribisha. Nafikiri amerejea nyumbani, kwa hiyo aendeleze yale mazuri ambayo anayo, na kikubwa tutaendelea kumpa support sababu bado ni mdogo, tutaendelea kumpa support kuhakikisha kwamba naye anakuwa strong na kuhakikisha kwamba anaipatia timu mafanikio.
Wakina Okra, wakina Okramwa wamewakaribisha vipi sasa? Wewe ni kapteni wa timu.
Niseme tu kwamba kuna baadhi bado sijaweza kuonana nao, lakini kuna mmoja tayari nishaonana naye yule beki. Nimeweza kuzungumza naye, lakini pia nimeweza kumkaribisha. Nafikiri kama nilivyosema kwamba tunaenda sehemu sahihi, tunaenda Turkey, tunaenda kwenye camp. Kwa hiyo pia ndo tutapata muda mzuri kuweza kukutana na wachezaji wengi ambao wamesajiliwa ingizo mapya, kuweza kuzungumza nao kwa muundo wa timu na nini timu inahitaji.
Sawa, kwa mashabiki wa Simba sasa una lipi labda la kuambia kama ahadi yako kwenye maandalizi yenu?
Kikubwa kwa mashabiki waendelee kutusupport. Kama hivyo wanavyoona tunasafiri kwa ajili ya kwenda kwenye camp kwa ajili ya kuwaletea vitu vizuri. Kwa hiyo na mimi tukitoka huko tukirudi sasa tutakuwa tayari tuko kamili kwa ajili ya msimu mzima.